Wanawake Live imedhaminiwa na Omo.
Omo, nguvu mara 10 zaidi ya sabuni za kawaida. Thamani ya pesa yako.
Wanawake, wanawake, Wanawake Live ni nguvu ya mwanamke. Wanawake Live ni kwa kila mwanamke. Oh, oh. Wanawake Live, live, live. Wanawake Live. Oh. Wanawake Live.
Karibu sana kwenye Wanawake Live, kipindi bora cha wanawake Tanzania ambacho kinaangazia masuala mbalimbali ya maendeleo ya wanawake pamoja na changamoto za wanawake. Tuko hapa kwa hisani kubwa kabisa ya sabuni ya unga ya Omo ambao wanatuambia ina nguvu mara 10 zaidi ya sabuni nyingine za kawaida. Mimi naitwa Joyce Kiria the Superwoman. Enjoy Wanawake Live.
Wanawake Live.
Ni kipindi na harakati za ukombozi wa mwanamke kwa masuala ya haki zake, lakini pia maendeleo, kuondoka kwenye lindi la umaskini. Na kama utakumbuka katika kipindi kilichopita tulikuwa na dada yetu Angel Yohana, mkazi wa Temeke kwa Zizi Ali, ambaye ni miongoni mwa wanawake ambao wanaishi katika ndoa yenye mgogoro wa muda mrefu sana. Na kama ulivyoweza kufuatilia, kama wewe ni miongoni mwao, basi wengi maoni yaliyotufikia hapa ni kwamba basi katika ndoa ya namna hiyo ni afadhali watu wakaachana kuliko kuja kusikia mambo makubwa kama hayo ambayo tumekuwa tukiyasikia ya mauaji na kadhalika. Kwa hivyo tukapata maoni yenu na sisi tunaendelea kuyafanyia kazi, lakini pia swali la msingi likaja kwamba hawa wanandoa bado hawajaachana na wako pamoja, lakini wana mgogoro mkubwa sana. Lakini jambo linaloonekana ni kana kwamba mwanamke anatakiwa aondoke katika ile familia au ile nyumba, pamoja na kwamba yeye ana mchango mkubwa, ameshiriki kuchuma zile mali, wamejenga pamoja, wana mali nyingi tu za magari na nyinginezo pamoja, na majirani wanashuhudia kwamba hawa watu walianza pamoja na sasa anayeonekana pale hafai au hatakiwi ni mwanamke. Swali linakuja kwamba tunapokuwa katika hii migogoro ya muda mrefu isiyokwisha na mwanamke anaonekana yeye anatakiwa aondoke pale, anaharasiwa, anapewa kila aina ya misukosuko alimradi aondoke, kwa sababu anasema akufukuzae akwambii toka. Na katika mazungumzo yetu na Angel ilionekana kwamba hata yeye kulala pale halali tena, analala kwa majirani au wakati mwingine analala tu nje, kutokana na hali halisi ya mgogoro wa ndoa yake ulivyo. Kwa hiyo swali la msingi na mjadala ambao tunapaswa kuendelea nao, tuki ule wa kwamba sasa hii migogoro inatupeleka wapi? Tunapoishi katika migogoro ya muda mrefu, nini matokeo yake? Wengi wanasema ni kuuana. Kwa hiyo ni vyema watu kabla hawajafikia kwenye hizo stage watengane, lakini katika process za kutengana haki za wanandoa zinakuwaje? Hasa haki za mwanamke ambaye na yeye anakuwa ameshiriki katika upatikanaji wa zile mali. Kabla hatujafikia kwenye masuala ya mahakama kuamua, na mara nyingi kesi za mahakama zinachukua muda mrefu. Huo muda hapo katikati mpaka mtu aende mahakamani, mahakama isikilize, kesi iende mwaka, miaka miwili, mitano, 10. Huyu mwanamke ambaye anaonekana kana kwamba hana haki pale sasa atakuwa anaishije? Mfano mzuri ni Angel. Angel ana zagaa zagaa tu. Kwa hiyo kwa upande wetu bado ni tukio ambalo ni mkasa ambao bado tunaupa nafasi, tunaendelea kuufuatilia, na tungependa sisi kama jamii tuliangalie kwa jicho la tatu. Huyu mama anakwenda wapi ikiwa nguvu zake zote ziko katika familia yake ambayo sasa anafanyiwa kila vimbwanga alimradi apaone pachungu na aondoke. Hii ni Wanawake Live, sauti ya wanawake inayotetea haki za wanawake, na tuko hapa kwa hisani kubwa kabisa ya sabuni ya unga ya Omo ambayo inatuambia Omo ina nguvu mara 10 zaidi ya sabuni nyingine za kawaida. Usitoke hapo ulipo, leo tunaendelea pia na changamoto nyingine, story nyingine, visa vingine, kwa hiyo usiondoke hapo. Lakini pia kuna suala zima la wanawake kujikwamua kiuchumi. Tunarudi.
Wanawake Live.
Karibu kwenye Wanawake Live ambayo ni sauti ya wanawake na ni nguvu ya wanawake. Na pia leo tunakuletea mkasa mwingine wa mwanamke ambaye katika siku za hivi karibuni ambazo tunaendelea kushuhudia matukio ya kinyama ya ukatili uliopitiliza, yeye alitufahamisha ya kwamba mume wake amekuwa akimtishia kwa muda mrefu kwamba atamchinja na atamuua. Yaani neno la kukuchinja na kukuua liko hapo mdomoni kwake kila wanapopishana. Na anasema ni migogoro pia ambayo imechukua muda mrefu, takribani miaka 3, kwa sababu imeanza toka mtoto wake akiwa anakaribia mwaka na sasa mtoto wake wa kwanza ana miaka 4. Kwa hiyo akatupigia simu akiwa anasema yeye anaishi Kibamba, katika wilaya ya Ubungo jijini Dar es Salaam. Na kwa kweli sisi baada ya kusikia maneno makali ya namna hiyo kwamba nitakuchinja, nitakuua, tulichukua hatua ya haraka ya kufuatilia tukio hilo. Naomba nimkaribishe uweze kusikia, lakini kwa ufupi uweze kusikia mtiririko, kwa sababu tulizungumza naye na baadaye tuliweza kumpata mume wake na yeye akazungumza. Lakini pia lengo kama ninavyosema ni kuendelea kupaza sauti wanawake wanaopitia ukatili wazungumze, lakini pia akina baba ambao yasemekana ndio wanaofanya ukatili na wao wazungumze, na mwisho wa siku pia tupate kitu cha kujifunza. Ni kwa nini hii migogoro ndani ya ndoa inakuwa inashika hatamu namna hiyo na kufikia hatua hizo za kutishiana maisha inakuwaje? Karibu fuatilia. Mtazamaji, karibu kwenye kipindi chetu cha Wanawake Live ambacho ni sauti ya wanawake. Hapa ninaye dada Warda ambaye ametutafuta kwa ajili ya kuweza kupaza sauti yake dhidi ya mume wake kuhusiana na masuala ya ukatili wa kijinsia. Na sisi kama kawaida ni sauti ya wanawake, tumempa nafasi, tumemfuata ili tuweze kusikia ni kitu gani haswa kimepelekea mpaka kufikia hatua ya kututafuta. Warda, mambo vipi?
Safi.
Ehe, imekuwaje?
Kilichoko Dajoy, mimi na mume wangu tumekuwa na matatizo ya muda mrefu. Ni ugomvi, leo mko sawa, ugomvi mko sawa, mimi navumilia kwa sababu ya watoto. Na watoto wawili nafikiria nikiwaacha watoto wangu watafanyaje? Watateseka. Sasa mimi nikaona hii kila siku navumilia, kila siku navumilia, na kitu ambacho kuvumilia ni kawaida, lakini kinachoniuma ni yale maneno mtu anakutamkia. Mtu anapokuambia mimi naweza nikakuchinja, anakuambia mimi nitakuchinja, mimi sio ndugu yako, sina uchungu na wewe. Hayo maneno yani mara kwa mara, mara kwa mara. Sasa nikaona imekuwa too much, itakuja kweli mtu anifanyie hicho kitendo. Yani nikaona sasa bora nichukue uamuzi kama huu niliochukua Dajoy.
Kwa hiyo aina za ukatili ambazo yeye amekuwa akikufanyia ni kukuambia tu hayo maneno ya kwamba atakuchinja au ni nini?
Kwa kweli Dajoy imekuwa ni too much, navumilia, lakini sasa kitachokuja kunitokea ni kingine, kitakuwa kikubwa zaidi. Kunipiga nikiwa na mimba ya mtoto ina miezi 7. Ni kama Mungu tu, wakati tunapurukushani anafunga mlango, mimi nikajitahidi kama, yani ni Mungu, maana mimi nguvu za kushindana na mwanaume sina. Nikajitahidi kufungua huo mlango ndo nikatoka, ndo ikawa salama yangu.
Kwa hiyo yani swala la wewe kupigwa na kutukanwa, hayo maneno unayosema, yani ni tunaweza kusema yana muda gani?
Yani niseme ni muda mrefu, yani ni muda mrefu. Kwanza kupiga alinianza mwanangu wa miaka 4 toka akiwa alifikisha miezi, kutoka miezi 10 ndo mara ya kwanza hapo nilipoanza kwa vipigo vipigo vipigo.
Kwa hiyo mtoto sasa hivi ana umri gani?
Wa miezi huyo kipindi hicho alikuwa na miezi 10 ndo huyo ana miaka 4 sasa hivi.
Kwa hiyo ndani ya miaka kama 3 na umekuwa unapitia vipigo?
Ya anavumilia, yani ndo hali, akija ni mtu, akija amekunywa ndo hivyo kupigwa, ndo hivyo kupigwa.
Kwa hiyo kilichopelekea sasa mpaka ukaamua labda utuite ni nini?
Yani kwa sababu nimeona nyie mnatetea wanawake, hata kipindi kilichopita nilikiangalia yule baba mwenye matatizo na mke wake, matatizo ya Kigamboni, nikawaza nikasema na mimi yatanikuta ndo hayo hayo yatakayonifikia, maana yanaanza taratibu. Maana matukio yaliyopita mtu akikwambia ilikuwa taratibu taratibu, hatima yake ndo inakuwa ndo hii.
Pamoja na malalamiko ya kwamba anafanyiwa ukatili wa vipigo, matusi na vitisho vikubwa, lakini lilijitokeza swala la kutokuwa na uwezo wa kujisimamia kiuchumi, na ndio sababu anaendelea kuvumilia.
Na kitu kingine kinanifanya yani mimi nikae nivumilie ni kwamba ningekuwa nina kipato na biashara nafanya na hakika wa kutunza watoto wangu, mimi yani Kama ni mapenzi tuseme mapenzi yameshaisha. Kwa yani unajua mtu akikufanyia vitu vibaya ule moyo wa upendo unaisha. Kama ni mapenzi yameisha, yani mimi niko kwa ajili tu ya watoto. Maana nikiangalia watoto wangu bado ni wadogo. Umri wa kuishi na baba hawajafikia. Maana bado kwanza miaka 4 wa pili huyo hapa ana miaka 1 na miezi 3.
Baada ya kusikia malalamiko haya, tulifanya jitihada za kumpata mume wake na kuweza kusikia kwa upande wake ana lipi la kusema juu ya unyanyasaji anaomfanyia wa vipigo, lakini pamoja na maneno ya kutisha hayo ya kumuua na kumchinja mwenzi wake.
Kwa upande wangu dada, unajua mimi naweza nikasema kitu kimoja, hawa wanawake zetu huwa wanakera, na hata sizungumzii tu kama ni mke wangu mimi, hata wanawake watu wengine huwa wanakera na wana majibu ya hapa na pale ambayo ni ya ajabu. Ndio maana nikapatwa na hasira mpaka kumtamkia hilo neno, ila nimekiri kweli, nilitamka na sintorudia, naomba nisamehe. Asante.
Na kwa upande wa mke wako anasema haya ni maisha ya migogoro ya ndoa yenu yamekuwa ni ya muda mrefu, inafika hata miaka 3 toka mtoto wenu wa kwanza mwenye miaka 4 akiwa kama na mwaka mmoja hivi. Sasa kwa nini migogoro hii imekuwa inachukua muda mrefu katika ndoa yenu? Lakini pia kuna ndoa nyingine ambazo zina migogoro ya muda mrefu. Nimefurahi kusikia ukiongea kwa niaba pia ya baadhi ya wanawake, wanaume, kwa sababu umesema wanawake zetu. Haya, tuambie kwa nini migogoro inachukua muda mrefu sana wakati ndoa ni upendo?
Kwa upande wangu mimi swala la migogoro kwenye ndoa yangu naweza nikasema sio la muda mrefu, ila hata sizungumzii familia yangu mimi kama mimi, hata familia za watu wengine huwa hazikosi migogoro ya hapa na pale, huwa inatokea, na ikitokea huwa tunajaribu kusevu wenyewe, lakini hili naona limemkera zaidi, ndio maana ameamua kulifikisha kwenu. Pia na imani litaisha.
Na hiyo sasa tabia ya kumwambia mara kwa mara kwamba utamchinja, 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 wakati we mwenyewe unashuhudia katika jamii kumekuwepo na baadhi ya wakina baba ambao kweli wameua wake zao. Hilo inakuwaje?
Hilo swala la kumwambia hivyo kwa kweli ilitokea bahati mbaya, ni hasira. Kwa hiyo of course nimekiri.
Na umesema ni hasira. Pengine kwa kujifunza zaidi hawa wakina mama walioko kwenye ndoa, wanawake na mke wako, hasira yako hasa ilichochewa na kitu gani mpaka kutamka maneno kama hayo?
Ndo kama nilivyosema mwanzo, huwa wanawake huwa wana maneno machafu ya kumkera mtu mpaka anapata hasira na anaamua kusema.
Ndio anasema amekiri kosa.
Dina.
Kwa hiyo wewe kwa upande wako unalipokeaje? Maana sisi lengo letu ni kuona migogoro inaisha kwenye ndoa, kwenye familia, na tuweze kuishi kwa amani, tulee watoto sawa.
Yaani mimi naweza nikazungumza nikasema huwa anakuwa ni kama unajua kinyonga kile. Yaani kurekebishwa, inarekebishwa siku ngapi malaika ina siku na zinazofuata yale yale.
Vile vile tulitaka kufahamu ana mpango gani katika kuhakikisha mke wake anaweza kujisimamia kiuchumi, kwa sababu kuna leo na kesho.
Hajataka mtaji, mimi nikashindwa kumpa mtaji kutokana na hali halisi aliyokuwa nayo. Hata hivi majuzi tulikuwa tuna mpango wa kumpa mtaji kwa sababu mtoto hata angalau ameshafikia umri wa kumwacha na mtu.
Kwa hiyo
Pia vile vile mimi nadhani kampa mtaji vile vile ndo akazidisha ujeuri.
kwamba wasiwasi wako kwamba unaweza ukamwezesha akishapata kipato ujeuri ukaongezeka.
At least tukikaa tukiona mambo yameenda sawa, naweza nikatoa huo mtaji, kwa sababu mtaji kwangu mimi sio tatizo. Mimi ni fundi, naweza nikapata kazi, mtaji sawa wote naweza nikaupata. La msingi ni yetu atambue huyu ni mme na mimi nitambue ni mke, tukae tulee watoto. Kwa sababu swala hata mimi la kusema labda nina mbinu za kimchepuko, hilo kwangu mimi sina.
Sawa sawa. Na imani umeweza kufuatilia kwa upande wa baba, lakini pia na huyu mama ambaye analalamika. Lakini niseme tu kwamba mwisho haukuwa mzuri sana, kwa sababu aliwaacha pale na yani hakukuwa na ile feeling kwamba kweli huyu mtu ameomba radhi yaishe, anarudi nyumbani na mke wake na watoto wake. Yani hakuwa na kitu cha hivyo, ilikuwa tu ile labda katika kuna yeye tu kuridhisha au kuturidhisha.
Lakini mke wake kama alivyosema pale kwamba huyu mtu ni kinyonga, anasema anaomba radhi, lakini baada ya siku mbili anakuwa malaika, siku zinazofuata mambo yanarudi pale pale, vipigo vinaendelea, maneno ya kutishiwa kama hayo, nitakuchinja, nitakuua, yanaendelea. Basi tukasema jamani, kama ni hivyo ni vyema ukatoa taarifa katika kituo cha polisi, dawati la jinsia, ili kama litatokea lolote, ili uweze kufanya nini, kujua wapi pa kuanzia. Haikuwa rahisi pia kwa upande wa wanawake, niseme tu ukweli. Yaani ilikuwa kwamba sasa kwa hiyo atawekwa ndani, kwa hiyo itakuwaje, kwa hiyo watoto hawa watakula nini kama atawekwa ndani na nini na nini. Kwa hiyo hapo ndipo tunapokuja kwamba swala ambalo linasababisha wanawake wengi tunavumilia ukatili na wakati mwingine tunapoteza maisha ni kwa sababu za umaskini, kwa sababu ya kutokuwa na uwezo wa kujitegemea, ni kwa sababu unajua huyu baba pamoja kwamba ananipiga au ananitukana, ananinyanyasa, ananifanyia kila aina ya ukatili, lakini mwisho wa siku yeye ndio analeta ugali nyumbani, mwisho wa siku yeye ndio kila kitu, analipa ada, analipa kodi ya nyumba, anafanya kila kitu. Unaenda wapi? Na huyu mama tumemsikia katika mazungumzo yake, moja ya changamoto kubwa inamfanya abaki hapo hapo, pamoja na kwamba anajua mapenzi yalishaisha, yaliyobaki tu ni malezi ya watoto, inabidi akae, hana pa kwenda, hana pa kugeukia. Na hicho ndicho tunachowaambia wakina mama siku zote, jamani, tufanye kazi, tuchape kazi, haijalishi, pambana mtoto wa kike, pambana mwanamke. Hatusemi tufanye kazi ili tuweze kutoka kwenye ndoa zetu, lakini utafanyaje unapokuwa kwenye ndoa ambayo inahatarisha uhai wako? Unafanyaje? Mtu anakwambia atakuchinja, anakuua kila siku kweli, na anakupiga. Sasa kuna kipigo kingine ambacho ndio kitaishia na mauaji. Kwa hiyo tunasema ili kuweza kujiepusha na vitu kama hivyo, ni afadhali mwanamke fanya kazi, jitegemee, jiimarishe, ili uweze kuna wewe kuwa na kujua kabisa siku yoyote una uwezo wa kusimama utakapokuwa umeachwa na watoto wako au nini, au ndoa imekushinda ya mateso ya namna hiyo, unajitegemea zako. Sio lazima urudi kwenu. We ni mtu mzima, ushafika kujitegemea, umezaa na watoto, kwa nini urudi tena kwenu ukawe mzigo? Kwa hiyo akina mama, nadhani hapa kuna kitu cha kujifunza kwamba lazima tusimame kiuchumi ili tuweze kusimama imara tunapokutana na changamoto hasa hizi za ukatili wa kijinsia ambazo kwa siku za hivi karibuni tunaona mauaji yanazidi kuongezeka dhidi ya wanawake. Wanafanyiwa vituko, wananyamaza mpaka siku ya mwisho anaishia kuuliwa. Kwa hiyo jamani, sisi tutaendelea kufuatilia kwa sababu tuliwaambia atoe taarifa. Kwa hiyo kama kutakuwa na lolote, sisi hatutasita kulileta kwenu. Hii ni Wanawake Live kwa udhamini mkubwa kabisa wa Omo, sabuni ya unga ambayo ina nguvu mara 10 zaidi ya sabuni nyingine za kawaida.
Wanawake Live imedhaminiwa na Omo.
Omo, nguvu mara 10 zaidi ya sabuni za kawaida. Thamani ya pesa yako.